15, Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Yohana iko pale tayari kwa skrini yako, sura ile ya 15 mstari wa 5. Nasoma kama ifuatavyo. Mimi ni mzabibu. Hello? Who is now? Jesus, okay? Elewa hizi kanuni vizuri. Acha mambo duniani huku. Baba yangu ndiye nani? Mkulima. Maana Mungu Yesu anasema baba yangu ndiye mkulima. Maana yake Mungu ndiyo mwenye shamba, ndio mwenye kupanda, ndio mwenye kuwa, ndio controller. Baba ndio controller, baba ndio mwenye shamba. Kwa hiyo mimi ni mzabibu, halafu ninyi ni matawi, na baba yangu akae ndani yangu nami ndani yake. Huyo namna gani? Anayekaa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo anafanya nini? Sasa wewe unakaa wapi? Umeacha kutegemea, hujakaa ndani wala hujaruhusu Yesu akae ndani, so uko peke yako. Huyo huzaa sana, ndiyo maana because, kwa sababu pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lolote unalofikiri, lolote. Ah, mbona nifanya lolote? Ah, we huwezi kufanya neno lolote without me. Uliyofanya yote yamekuletea matatizo, yamekuletea shida, yamekuletea utata. Huwezi, hatuwezi, huwezi kulinda mji, huwezi kujenga. Au najenga nyumba yangu, najenga ndoa yangu, najenga maisha. Unajenga ndoa yako, unajenga maisha yako, jenga familia yako, unajenga familia yako without God. Can you? Watu wa Mungu, leo vizazi, familia zielewe wazazi, wazazi waelewe familia. Ni maharibiko juu ya maharibiko. Eh? Hello? Hakuna heshima yoyote kwa wazazi, hakuna dhambi yoyote. Wazazi ndio wanauawa na watoto. Kwamba sasa maisha yamekuwa maisha, Bwana amewekwa pembeni. Problem. Na moja tu, hamwezi neno lolote, hatuwezi neno lolote. Unajifunza haya, please weka maisha yako kwa Mungu vizuri, acha kucheza cheza. Unanisikia vizuri? Acha akili zako zile pale. Hata kuvaa, mwambie Mungu nifundishe namna ya kuvaa hapa, nivaeje? Usitokezee tu kijinga jinga, utaliwa na mbwa. Eh? Hamjajua bado ninyi. Hamjajua, mtaliwa. Hatuwezi neno lolote. We have to ask him. We have to inquire him. Lazima tumtafute, lazima tumuulize, lazima tukae naye. Amen, amen. Hatuwezi kuzaa chochote kizuri bila ya yeye. Tutazaa matatizo, tutazaa migogoro, tutazaa magomvi, tutazaa mahasama. Leo kumekuwa na uadui, hata jirani yako usalimiana naye eti anakuona wewe kituko, eh? Familia hazisalimiani zingine, si ni kweli? Huku mmekaa kimya duniani, it's okay. Walisema maisha yako hivyo, ampendani, mnauana kwa sababu amchukie ndugu yake. Mmekaa kimya, mmekaa kimya, mwambie ndugu yako, vipi, uko salama au? Dunia inakutazamia kama mtu muhimu unayekaa barazani pa Bwana, mwenye maarifa na ujuzi, uende ulimwengu kuuponya. Hello? Alafu wewe ndio unakuwa mchovu, dunia itakuponya wewe? I don't know. Magomvi, familia, ndugu kwa ndugu, Nyakati za hatari. Nini? Uchoyo tu. Ha? Uchoyo tu. Nipate mimi, nipate mimi kuliko wengine wote, mimi ndio nipate zaidi. Where are you going? Mchoyo namna ile. Utaumiza wengine. Hiyo ni akili gani umeitoa? Wapi umeipata? Ya Mungu hiyo? Akili zako mwenyewe umemwacha Bwana. So you can't, huwezi kufanya vizuri. Mkwe na mkwe mtu. Maandiko yanasema sio? Yanasema malumbano kibao, vita. Baba, mama, mkwe, mkwe, mtoto, mkwe, chuki. Nini mwatafuta? Upako umetoa wapi huo? Spendi maisha. Ndio mmeendesha, hayo ndio maisha. Je, hapo mmewini maisha? Mmepata maisha hapo? Hamna maisha. Zero. Nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Ndio najenga hivyo. Akili hizo umetoa wapi? Unasema hapa hapafai, nataka nibomoe nijenge hivi. Unabomoa, unaingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Nani anayefaa duniani bila ya Mungu? Mtafute. Ah, bora fulani. Bora fulani. Do you know him or her well? Unamjua vizuri huyo mwanadada, huyo mwana au huyo mwanakaka? Unamjua vizuri. Ameshikamana wapi? Do you know? Unajua spirit behind, unajua roho nyuma yake ni zipi? Ah, nikimwona tu hivi moyo wangu unafurahi. Kichaa. Moyo hauna Mungu unafurahia nini matatizo? Moyo wako pia unafurahia matatizo. Ah, moyo wangu unafurahi, nasikia moyo fresh. Okay. Nenda kaisikia fresh. Kesho tutasikia amening'ata masikio, ameniua. Good. Maisha. Maisha. Mtazamisha watoto wenu kwenye matatizo. Mtazama wenyewe kwenye matatizo. Watu warudi kwa Mungu mwenye maisha. Rudi kwa mwenye maisha. Atakuongoza vizuri. Atakuelekeza vizuri. Nasema rudi kwa mwenye maisha. Utayapata maisha duniani na utayapata maisha mbinguni. Rudi kwa mwenye maisha. Umemwacha unakwenda mwenyewe, unasema unajenga, huna unachokijenga. Unajenga makosa zaidi, uhasama na mwenye maisha. Unazidi kupotea zaidi mbali.